Malengo ya coaches wote duniani wanapokwenda kwenye kipindi hiki ni kwenda kutengeneza combination. Je, huyu niliyemleta, je, atakwenda kufiti kwa wakati ule naotaka? Haiwezekani. Kwa hiyo ndo nakwambia kusajili ni kama una kamari. Ile ni kamari. Je, ni ule mfumo unaotaka mimi niende kuingiza na uingizaje? Siwezi kuingiza nikiwa kila mchezaji anatoka sehemu tofauti.
Yeah.
Lazima nikaingize falsafa zangu kwenye mazingira ya utulivu ili tuweze kwenda sambamba.
Vijana wanaoletwa?
Kuanzia miaka 14, 15, 16, mwisho miaka 18. 18 wale ambao wameshamachua.
Okay.
Lakini pale kuna advantage pia. Kuna kusoma huku unacheza.
Ah, kwa kama kijana anafanya vizuri, anaingia
Yes, anaingia shule,
Anapata fursa ya kusoma.
shuleni. Ah, okay.
anaenda shule. Kama ulifeli, alama zako hazikuwa nzuri, tunakurudisha, tunakusaidia kuingiza darasani.
Yeah, okay. Maana unaweza utaingizwa.
Kwa tunahitaji taaluma ya kielimu iwe juu na michezo iwe juu.
Aha. Pamoja na michezo. Unaamini itawezekana?
Yes, inawezekana kwa sababu kama kipindi kile inaweza kuwezekana, hata sasa inawezekana. Malengo yenu, maono yenu ni nini?
Yeah.
Wakasema sisi maono yetu na malengo yetu kusaidia watoto wa Dodoma wenye vipaji.
Okay.
Askofu ndo akasema nimekuleta wewe kwa sababu nimekusikia huko mtaani.
Ah, okay, yeah.
Vile nimefundisha Dodoma Sports imechukua ubingwa, nikafundisha Majengo ikachukua ubingwa, nikafundisha CDA kidogo, nikaenda Gunners tukachukua ubingwa tukadhulumiwa, nikaenda Sheli tukachukua ubingwa tukadhulumiwa na CDA.
Okay, yeah. Okay. Yeah. Yeah, shit, yeah. Yeah.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo askofu akasema hebu nimchukue huyu mwalimu ni potential.
Yeah.
Kwa nilipokwenda huyu Rajabu Mgalula nilimkuta pale, Abdulrahman Mandwanga nilimkuta pale, Omar Kindamba nilimkuta pale, Yasini Mustafa nilimkuta pale, Tene ambaye alikwenda Spain alikuwa pale, afu kulikuwa kuna Thomas Ulimwengu pale, Zawadi Mauya alikuwa pale.
Okay. Mandwanga, yes, yeah. Ndaba, yes. Yeah, Hussein Mustafa, yeah. Ulimwengu, yes. Zawadi Mauya, yeah.
Ni wachezaji wengi sana niliwakuta ambao walikuwa na talent sana.
Yeah.
Mimi mwenyewe niliogopa.